There was a drama in Nandi as police were arresting Ruto point man and Nandi Governor Stephen Sang. This followed the public outcry after the governor led a team of people in cutting down a tea plantation believed to belong to Henry Kosgei's son, who wants to vie for governorship. Sang was arrested and driven to Kisumu under tight security due to security reasons.
Drama ya kufanya dramatize, kudramatize, dramatize kitu gani? Na mimi niko, mimi nitapatikana, mimi niko tayari. What we are only asking is that the security apparatus must be used to protect public interest. Na yule mtu anasema maneno yake imeharibiwa, shamba yake imeharibiwa, atuonyeshe title deed ya shamba yake. We are not going to joke around. You must be able to show. You must be able to show ownership. Because wewe umeshika, mtu amechukua shamba yako, umeenda kurudisha, unaambiwa umeharibu mali. Mali ya nani? Na shamba ni yako. Sasa nasikia mwingine anasema ati oh, shamba ni ya raia lakini majani chai ni yangu. Sasa wewe ulikuwa unalipa, wewe ulikuwa unaweka majani chai yako kwa shamba ya raia kwa sababu gani?
Shamba ni ya raia.
So mimi nataka kuwashukuru na niseme asante sana. Wacha sasa sisi tutembee, tuende mpaka kwa DCI, lakini mimi nataka kuwaomba, let us follow, let us be peaceful. Mkiambiwa simama hapa, msimame hapo. Mkiambiwa mnyamaze, mnyamaze. Because we don't want a situation, tunajua kuna wale wanajaribu kuharibu maneno hapa, so let us not give them an opportunity. Sawa sawa. Tusione, na nataka kuomba security forces. Anybody who wants to bring an act of lawlessness must be dealt with. We know the schemes that others are planning to cause instability hapa Kapsabet, ili isemekane ni kwa sababu gavana aliitwa, yeye aliorganize mambo hiyo. Mimi nataka kuambia wananchi mkuwe macho, we don't want any acts of lawlessness. So mimi naenda kwa in peace all the way to DCI. Na mimi nitaenda na mguu hapa mpaka pale. Mimi ni record statement, wanipatie, tumalizane na statement. Mimi nitarudi hapa kwa ofisi niendelee na kazi yangu. Sawa sawa. Na hiyo kazi mlinipatia tutaendelea kufanya mpaka mwisho. Sawa sawa.
So tukae macho na tukae mzuri. Tukata yuko mbele. Cattle dip, watu wa Ketek, nataka kuhakikishia cattle dip hiyo itakuwa complete within the next one month, na mimi mwenyewe nitaenda huko kwenda kufungua cattle dip na tuoshe ng'ombe mara ya kwanza. Lakini kama sisi na sisi ieleweke, sisi ni watu wa kufuata sheria. So I want to tell the security they will find easy working with me. Mkinihitaji mimi nitapatikana. Usiku mimi nitapatikana, mchana mimi nitapatikana. Mali ya umma tutairudisha. Na hii hakuna siasa ndugu yangu, mimi nilipewa term ya 5 years. Kazi yangu ndio itanirudisha katika kiti. Wale wanajaribu kuleta siasa kidogo kidogo na kuweka viongozi wengine katika mfuko na kuwapatia pesa ati enda tusi governor, enda tusi governor, mimi sitajibu hiyo matusi ya upuzi. Mimi nataka kuendelea na kazi nilipewa na raia. Ama mnataka nijibu maneno ya upuzi? Iko wengine wananipigia simu baadaye, wananipigia simu usiku wananiambia wewe usijali governor, sisi tumepewa kitu kidogo, wacha sisi tukule bwana, tupige kelele kidogo. Sasa watu wakula muendelee kukula, lakini mimi na raia tutaendelea kutafuta haki ya raia. Sawa sawa. Kwa sababu mimi naenda kule kwa DCI. Kwa sababu mimi naenda kule kwa DCI, unajua kuna wengi ambao wanajaribu kutumia mbinu ya kuharibu amani ili isemekane ati governor ameleta watu wake waharibu amani katika Kapsabet. So mimi nataka nyinyi mkuwe watu wa kuobserve amani. Sawa sawa.
Pia watu watoe nyinyi, nikisema mtolee mtatolewa. Yes. Lakini I'm requesting you mfanye vile tunataka. We want, tunataka yeye aende record statement mahali incident ilifanyika. That is the only thing we want. Hiyo ni shauri yako, lakini sisi tunaenda kama polisi. Tunaelewana kwanza? So nataka tupewe nafasi hapa. Please. Ongeleji, ongele mreju. Peana nafasi hapo. Tuache nafasi hapo kidogo. Mupe nafasi, tutachukua aende record statement and then najua. Sikiza. Hebu tuelewane.
Bas. Kasokochini nafasi komwowo kitindoi alafu.